Mlango wa sita, babu man'i nisa'i min ibda'i zinati 'inda al-khuruj, mlango ambao unabainisha katazo na zuio la kuwazuia wanawake min ibda'i zina, kutokamana na jambo la wao kudhihirisha mapambo, inda al-khuruji, wakati wa kutoka majumbani mwao. Mlango huu unamzuia mwanamke kufanya mambo hayo. Hadithi ya sita, عن فضالة بن عبيد, imepokelewa kutoka kwa Fadala mtoto wa Ubaid radhiyallahu ta'ala anhu, an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwamba hakika yeye amesema, thalathatun la tas'al anhum, watu wa aina tatu, la tas'al anhum, usiwaulizie habari zao, usiwaulizie hawa watu watatu habari zao, kwa sababu wewe hutoweza kuyajua mabaya au ubaya wa hali watakaokuwa nazo hawa. Nini maana maneno haya? Maana yake ni kinaya juu ya kwamba hawa mabwana wapo katika hali mbaya kabisa kidini. Nani na nani hawa? Wa kwanza, rajulun faraqa aljama'ata, rajulun faraqa aljamaa. Anasema wa khussa adh-dhakaru bidhikri lisharafihi, wa khussa adh-dhakaru bidhikri lisharafihi, amehusishwa mwanamme kiutajo, rajulun, mwanamme, mtu wa kiume amehusishwa kiutajo kinyume na wanawake kwa sababu ya sharaf aliyokuwa nayo mwanamme. Rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, lakini pia mwanamke anaingia hapa kwa sababu an-nisa'u shaqa'iqu rijali, wanawake ni wenza wa wanaume, na wameitwa shaqaiqu kwa kuwa wametoka katika upande shiq Adam, wakawa ni shaqaiqu rijal, wenza wetu hao, wenzetu pia nao wameingia. Kwa hiyo rajulun faraka aljamaa, mtu yeyote ambaye faraka aljamaata, amefarikiana na jamaa ya Waislamu. Jamaa ya Waislamu, sisi Waislamu tuna kiongozi wetu ambaye Uislamu unatutaka tumsikilize, Uislamu unatutaka tumtii, isipokuwa kwenye maasi. Hana maasi, anatuamrisha ni mambo ya mubaha yasiyo na uharamu wowote, sisi tuko chini yake yeye, basi sisi tutakikana tuwe na as-sam'u wa ta'a. Watu wameafikiana juu ya huyo imamu, ameshachaguliwa, ameshateuliwa, ameshapita, ameshatawazwa, asipatikane yeyote ambaye atatoka katika taa yake. Na atakapokuwa ametoka katika utiifu wa kiongozi wake huyo, huyu mtu ni mbaya sana huyu, usiulize habari zake huyu. Tunaelewana vizuri hapa jamani? Sisi huku tuko chini ya Mheshimiwa Hussein, tuko chini yake. Wewe umependa awe hivyo, haukupenda ndo ashakuwa. Watakiwa umsikilize na umtii na usilete balbala. Usilete nini? Balbala. Acha chokochoko, wahimize watu juu ya taa kwa waliyul amri. Mheshimiwa Hussein ni waliyul amri. Sasa ambaye atafarikiana na jamaa hii ya Waislamu baada ya kuwa wameshaafikiana juu ya imam kiongozi, akatokea mtu ambaye faraka, akafarikiana na hii jamaa, imma kwa moyo wake au kwa itikadi yake au kwa maneno yake au kwa mwili wake au kwa ulimi wake, huyo yuko hatarini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani aya 59 suratul Nisa ametuamrisha sisi juu ya masala ya as-sam'u wa ta'a li ulil amri, kwa viongozi. Akasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, atii'u Allah wa atii'u rasula, mtiini Allah na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ulil amri minkum, na watiini wale waliokabidhiwa mamlaka ya mambo yenu, viongozi hawa al-umara wal hukam, kwa sababu hayatotengemaa mambo ya watu ya kidini na ya kidunia. Hayatengemai mambo ya watu ya kidini na ya kidunia isipokuwa kwa kuwatii hawa viongozi. Tunawatii kwa nini sasa? Ni sisi ni wanyonge? Tunawatii ta'atan lillah, kwa hali ya kumtii Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Tunawatii hawa na kuwasikiliza raghbatan fima indahu, kwa kutumai kuvipata vilivyo mbele zake yeye Allah. Tutaka pepo sisi. Tutawatii hao kwa sharti la kwamba wao wasituamrishe maasi. Wakituamrisha maasi, fala samaa wala taa, hakuna kuwasikiliza wala kuwatii. Lakini wamezungumza, wameamrisha mambo ya sawa, hayana uharamu wowote, kwamba jamani, Jumamosi ya mwanzo, Jumamosi ya pili watu wasifungue maduka, wafanye usafi. Tunatakiwa tuwatii. Tunaamka tunafanya usafi. Haya tunafanya hii jambo la kiitikadi. Yaani salafi huyu salafi, kama hujaelewa haya au unayapinga haya, kama hujaelewa unabainisha, lakini umebainishiwa bado wapinga. Haya mambo ya kiakida. Tulizungumza kwenye semina ya vijana wa vyuo kwamba angalia jambo la taa wali al-amri kwenye vitabu vyetu vya aqida vyote vimetaja mlango huu. Tunakatazwa tusifanye uasi. Turuhusiwi kufanya uasi kwa viongozi, wala kuwahimiza watu wawe dhidi yao, hilo haliruhusiwi kidini. Wana mapungufu, naam, sio malaika hao, na hii sio nchi ya kimalaika, hii ni nchi ya kiwatu, na watu wameumbwa ni madhaifu, kwa hiyo wana udhaifu. Allah anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu dhaifu. Kwa hiyo udhaifu ndio ukamilifu wake. Kwa ukitaka wao watufanyie mazuri, na sisi pia tuwafanyie wao mazuri. Maana alisema mmoja katika watu, ima kumwambia Harun au nani katika watawala wengine, walisema kumwambia Ali bin Abi Talib, wewe mbona hui kama wale wenzako kina Abu Bakar na Umar makhalifa? Na yeye akamwambia, kuweni nyinyi kama tulivyokuwa sisi tukiwa tunaongozwa na hawa Abu Bakar na Umar, sisi tutakuwa kwenu mithili ya Abu Bakar na Umar. Tunaelewana vizuri hapo? Mkiwa wabaya nyinyi na mtapewa viongozi wabaya, mkitengemaa mkiwa wazuri mtapewa viongozi wazuri. Kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun. Hivyo ndivyo tunavyofanya sisi, tunawatawalishia baadhi ya madhalimu madhalimu wenzi wao. Kwa hamwezi kuwa wazuri mkapata wabaya, hamwezi kuwa wabaya mkapata wazuri. Halitengemai jambo la Waislamu la dini na dunia ila kwa kuwatii viongozi na kuitika kwao kwa lengo la kumtii Allah na kutumai juu ya khairi zilizopo mbele zake. Kwa sharti watiiwe viongozi katika yasiyokuwa maasi. Wakiamrisha maasi hakuna taa wala hakuna sam'a, hakuna sam'a wala hakuna taa. Na katika Kunasihika kwa viongozi, wanasema ulama wetu, kutaja mazuri yao kwa raia. Usitaje mabaya yao, taja mazuri yao kwa raia. Katika kunasihika kwa viongozi wetu. Ukisoma sharh Ibn Uthaymeen rahimahullah akizungumzia hadithi ya Tamim ad-Dari, ad-dinu an-nasiha, qulna liman ya Rasulullah, lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati al-muslimin wa amati wa lia'immati al-muslimin. Katika kunasihika sisi kwa viongozi wetu ni kutaja na kueneza mazuri yao kwa jamii. Kwa hiyo utataja mazuri yake. Rais wa barabara huyu mashallah, rais wa masoko walillahi alhamd, rais wa magorofa walillahi alhamd, rais anajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake walillahi alhamd, Allah ampe siha wal afia. Huku ni katika kunasihika. Kinyume chake ni kinyume ya hayo. Huyu mtu wa kwanza jamani katajwa katika hadithi, rajulun faraqa aljamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema usikum bitaqwallahi, na kuhusieni kumcha Allah. Alafu la pili akasemaje? Wasami wat-ta'a, wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni muwe wasikivu na muwe watiifu. Kwa nani? Kwa viongozi. Kwa ushahidi upi? Wa in abdan habashiyan, karina hii, hata kama huyo ambaye mnatakiwa mumsikilize na mumtii atakuwa ni mtumwa, mtumwa sio mtu huru, sio muungwana, ni abdan, mtumwa. Alafu habashiyan, wa kihabash, yani mweusi. Kwenye riwaya ya Anas inda al-Bukhari anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa in istumila abdun habashiyun, hata kama atatawalishwa kwenu mtumwa wa kihabash, kaanna ra'sahu zabiba, kana kwamba kichwa chake juu yake kuna zabibu kavu. Zabib katika lugha ya Kiarabu ni zabibu kavu. Zabibu ile ambayo haijakauka inaitwa inab, lakini ukisikia zabib ujue ni zabibu kavu. Kwa kana kwamba kwenye kichwa chake kuna zabibu kavu, yani nywele zake zimesokotana, ana kipilipili kimemkaa, manake mweusi ti, alafu nywele zimesokotana. Nini kusudio la maneno haya? Wanasema ulama, at-tanbihu ala izdirai an-nas lah, yani Mtume anatanabahisha kujulisha kwamba hata kama watu wanamdharau adatan, yani kiada mtu huyo hana thamani kwa ada ya watu. Wewe utaniambia nini? Hapa anazungumza na al-Arab Waislamu, hata kama huyo atakuwa ndiye kiongozi wenu. Bali kwenye riwaya nyingine Mtume akazungumza zaidi ya hayo, anatisha mujadda'ul atraf, amekatwa katwa vincha, vidole vya mikono vimekatwa, ana kibutu cha mkono, ndio amiri wenu. Asmi' wa ati', sikiliza, ti. Amekatwa kwenye mdomo, meno yako nje namna hii. Isma' wa ati', sikiliza, ti. Masikio kakatwa, ni atrafu hizi za mwanadamu, vidole, masikio, pua, kakatwa katwa, atishatisha hivi, lakini ndio amirul mu'minin. Sikiliza, ti. Hili hamuoni kwamba ni himizo la taa kwa waliul amri? Yani mpaka Rasul anazungumza haya alayhi salatu wasalam, sio himizo hili kwa waliul amri lililopea. Naam, ni himizo lililopea. Kuna hofiwa nini kwani na Uislamu? Pakichafuka maslahi ya kidini na ya kidunia hamtoyapata. Umeona vizuri eh? Hamtoswali vizuri, angalieni hali inayowapata ndugu zetu wa Filistini. Mtu alala lakini huna imani kwamba utaamka salama. Utaadhini wapi? Utakwenda kuswali wapi?
Chakula utakipata wapi? Walikuwa wanachukua tope, wanazikamua, wanakunywa maji. Mambo mengi. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, la tatamannu liqa'a al-adu, msitamani kukutana na maadui, yani sio kuzuri. Kwa hiyo kukitaharuki hapa kwenye taa ya walio amri, yeye ni mwanadamu yule, atataka ajitetee, mnamletea zahma. Wanasema muogope yule ambaye kwamba idha qala fa'al, anaposema hufanya. Tahadhari na mtu huyo, tutawapiga. Alafu kweli anapiga na hakuna kinachomzuia. Idha qala fa'al, anaposema hufanya. Tahadhari mtu huyo. Na haya yote yanakuja inapoondoka as-sam'u wa at-ta'a. Huyo ni mtu wa kwanza. Wa aswa imamahu, na akamuasi imamu wake, kiongozi wake akamuasi, ya ima kwa kuondoa utiifu, kwa kuondoa bai'a, kama alikula bai'a akapinga bai'a yake, au akamuasi imamu wake kwa maana akagoma kusimamishiwa haji, sikiwa asimamishiwa haji, adhabu fulani ya Kiislamu ya kisheria, akagoma, mimi sifanyi, sikubali, amemwasi imamu huyo. Famata asiya, akafa ile hali ni asi, basi huyo amekufa, kifo chake ni kifo cha kijahilia. Huyo ni mtu wa kwanza. Wa amatun, na kijakazi, au abdun, au mtumwa, abaqa min sayyidihi famata. Kweli imeandikwa hivyo, ambaye amemkimbia sayyidi wake akafa huko alipokimbia huko, kamtoroka, kamkimbia sayyidi wake, ni mali yake huyo mtumwa, ni mali yake, ndio maana anaruhusiwa kumuuza, anaruhusiwa kumnunua, ananunua mali. Mithili ya mtu aliyenunua farasi, kamnunua huyu, huyo ni wake, akamtoroka, akamkimbia huyu naye usiulize habari zake siku ya Kiyama. Mahalo shahidi katika hii hadith ni huyu mtu wa tatu. Wa mra'atun, na yule mwanamke ambaye ghaba anha zawjuha, ameghibu kwake mumewe, kwa maana amekosekana mume wake kwake, hayupo naye mumewe, kasafiri, kamuacha mke wake nyumbani kwake, yupo katika ghiyab, hayupo yani mahala husika, yupo kwenye ghiyab. Ghaba anha zawjuha fahuwa ghaibun anha, kamwacha mke wake, yeye mwenyewe hayupo. Waqad kafaha mu'nata dunya, ilhali huyu mume kafaha, kwa hakika alishamtosheleza mkewe mu'nata dunya, takalifu za kidunia, matumizi, mavazi, pesa ya dharura ya hakiba, amemtosheleza. Kafaha mu'nata dunya, alishamkifu na kumtosheleza juu ya mahitajio yake huyu mwanamke ya kikawaida ya kidunia. Fatabarrajat ba'dahu, akajipamba na akajikwatua, akajipamba na akajikwatua mwanamke huyu baada ya kuondoka kwa mumewe, akatoka, kavaa madhahabu yake, kavaa viwalo vyake vya thamani, anazurura huku, anakwenda kule, narudi huku, mumewe hayupo. Na mumewe alhamdulillah amejitahidi kadiri ya uwezo wake. Safleti ya ungangano ipo, safleti ya mchele ipo, nyama alhamdulillah, kila kitu kipo ndani, mahitajio yake. Lakini huyo atoka anaranda, anatanga, Mume wake hana habari. Yuko wapi mume wake? Baharia, yuko huko na meli ya Kigiriki. Mke huko yeye anatanga na anazurura, mara kuna hawa mashoga zake hawa, mara kajitia lipstick, mara kajitia kadha, mara kamkia hivi, mara kavaa hivi, atoka mume hana habari. Mwanamke huyu usiulize habari zake. Maneno ya nani haya? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa hii hadithi Mtume anarudia tena, fala tasal anhum, usiwaulizie watu hawa wa aina tatu, hawa wako hatarini hawa. Sahihun, hadithi hii ni sahihi. Akhrajahu Ahmadu, ameipokea al-Imam Ahmad, wal Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, na al-Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad, wal Hakim, na al-Imam al-Hakim. At-tabarruj maana yake ni idharu al-mar'ati zinataha, ndio hiyo tuliyosoma fatabarrajat ba'dahu, imetokamana na at-tabarruj. Tabarruj ni nini? Idharu al-mar'ati zinataha, ni mwanamke kudhihirisha mapambo yake, wa mahasinaha lirijali, na maungo yake mazuri akawaonesha wanaume. Kavaa kijiguo kikambana, anataka kuonesha neema ya wowo waliopewa na Allah tabarak wa taala. Kabana kifua aoneshe vijichuchu walivyopewa na Allah tabarak wa taala. Kaondoa mtandio ionekane shingo yake ndefu, na mfano masaili kama hayo ndio mahasin ya mwanamke, mahasina.